Upenyeza. Wow, what a goal! Ni Simba iliyodhamiria kufunga magoli matamu tu na si vinginevyo. Utamu wanaopata Simba ni uchungu wanaopata TRA na washirika wao. Anicet Oura, shabiki wa Simba wanashuhudia goli la pili likifungwa katika uwanja wa RTB Bank. Mambo ni mazuri, angeshangilia saa ngapi Anicet Oura? Angalia pasi iliyopigwa na Alassane Kante, wakajikuta wameibabatiza, lakini wapi, ikakaa kwenye mguu wa kulia wa Anicet Oura. Alichokifanya ni kufyatua risasi ambayo ilipita moja kwa moja katika nyavu za Jean Noel Amonome. Selemani Mwalimu ameganda juu na kucheza mpira. Ino Loemba, inawekwa pasi, Mwalimu! Ifike mahala Selemani Mwalimu atuambie anafundisha somo gani? Mbona ni kama mwalimu wa masomo yote. Mashabiki wa Simba wakiendelea kuwa kwenye bahari ya furaha. Katikati ya mashabiki wa Simba, Suleiman Zongo akifurahia kile ambacho amekifanya Selemani Mwalimu. Jean Noel anauliza ningefanya nini? Kama ungekuwa wewe ungefanya nini? Kuna watu wanahangaika sana kutumia dakika nyingi kutafuta goli uwanjani. Selemani Mwalimu ametumia muda mchache, kama muda ambao muuza chipsi anatumia kufunga chipsi kavu kwenye karatasi ngumu. Anaiandikia Simba goli la tatu. Ni 0. Inapigwa pasi akitafutwa Selemani Mwalimu, inawekwa kwa David Kameta, anampunguza Tibandeke. David Kameta ananyunyiza ndani kwa Eli, kijana mdogo ambaye anakuja kuandika goli la nne. TRA United wanakiona kilichomnyoa kanga manyoya. Ameingia akitokea bench kuchukua nafasi ya Libasi Gay na analipa imani kwa kocha Steve Barker. Bashiri Kibaila, the promising star, the star in making. Angalia cross ye aliyoiweka David Kameta, and what a finish kutoka kwa Bashiri Kibaila. TRA United macho yao yaliona uzuri wa kipepeo, lakini mwili wao ukahisi maumivu ya kung'atwa na nyuki mkali. Bashiri Kibaila anaiandikia Simba goli la nne. Zimesimama nne katika uwanja wa KMC. Viongozi wa TRA United, Christina Mogala anajiuliza mbele ya waandishi wa habari ataongea nini baada ya kufanyiwa matibabu. Inawekwa cross ndani huku, mikono ya Tanja Kasali inaukamata mpira na mwamuzi anamaliza mchezo kwa kipenga cha dakika 90 kwenye uwanja wa KMC Complex. Full time katika dimba la KMC Complex.